Upendo na matunzo hayatoshi kuwaunga mkono wanawake na vilevile watoto wa kike katika jamii yetu, ilhali kuna zaidi kwa kushiriki katika uchunguzi wao na kupunguza mateso yao. Hii ni kwa mujibu wa wanachama wa muungano wa kimataifa wa Soroptimist tawi la Kenya. Wanawake hawa, mtazamaji, katika taaluma mbalimbali na walio kwenye biashara ambao ni wanachama wa Soroptimist wameapa kuendelea na kuwaelimisha wasichana kutoka malezi ama kutoa malezi duni ili kuwawezesha kupata fursa sawa na wanaume katika jamii. Vilevile kuwa watazidi kupigania haki zao kwa usawa wa kijinsia ili kuhakikisha kwamba sauti yao inasikika katika jamii zao haswa hapa nchini Kenya. Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi, Rais mteule Jessica Oredo wa kikundi hicho alisema mengi kuhusiana na wanawake.
Care of the environment, ensuring that the future generations will inherit a world that is sustainable and vibrant. It is a way we care for our elderly parents, our children, and even our communities. Us suffers, we all suffer. And whenever one of us thrives, we all thrive. These values are not just ideals. They are essential to building a future.
Na masuala ya Nina, ambapo mamia ya kina mama walioathirika na dhuluma za kijinsia hapa Nairobi wameendeleza juhudi zao za kupinga kukithiri kwa visa vya mauaji dhidi ya wanawake nchini. Kulingana na kina mama hao, kukithiri kwa dhuluma za kijinsia kumetia uoga miongoni mwao, huku wengi wakikosa kutekeleza majukumu ya kijamii kwa kuhofia usalama wao. Aidha, wametaka kubuniwa kwa sheria ambayo itatumika kulinda akina mama wanawake, huku washukiwa na wa mauaji hayo ya kikatili wakitakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria humu nchini. Wamezungumza haya wakati wa kufariji waathiriwa wa dhuluma za kijinsia nchini chini ya wakfu wa Agnes Kagure.
Watoto wao. Unaona, hizo cases zote huwa tunachukua tunapeleka kwa authority, na zikishafika pale 1 2 3 mnasikia story iliisha. So tunataka ifuatiliwe.
The men who are killing the ladies or the women, that is not right. It goes against human rights, and we should work towards ensuring that it doesn't matter who you are.
Every act of violence against women, men, and children is a violation of the shared humanity and a setback to the progress we are working so hard to achieve.